Wenu hapa unaonyesha ni kwa namna gani ninyi mnatambua umuhimu wa michezo na kuthamini afya zetu ili kuhakikisha tunafanya kazi kwa ufanisi na kukuza uchumi na kuleta maendeleo ya taifa kwa ujumla. Mabibi na mabwana, katika bonanza letu la michezo kwa mwaka huu 2023 ambalo ni la nne toka kuanzishwa rasmi kwa Viwango Sports Bonanza mwaka 2020 litakuwa ni la kipekee sana kulinganishwa na miaka mingine. Bonanza hili linaanza rasmi siku ya leo tarehe 28 Agosti 2023 na litahitimishwa tarehe 2 Septemba 2023. Kwa muda wa siku 5 mfululizo tutakuwa na mechi kila siku baada ya kazi katika viwanja vyetu hapa Ubungo, ambapo mechi za nusu fainali na fainali zitachezwa siku ya kilele katika viwanja vya Gwambina, yani TCC Club. Niongezee tu pongezi kwa waandaaji. Tunakumbuka miaka iliyopita kwamba tulikuwa tunafanya hii michezo kwa siku moja, lakini nyinyi wote ni mashahidi kwamba wachezaji karibu ni wale wale ambao wamekuwa wanacheza kwenye hiyo michezo. Yaani utamuona mmoja yuko kwenye football, akitoka football anaenda volleyball, akitoka volleyball anaenda basket. Basi ikifika mchana saa sita, saa saba unawaonea huruma wale wachezaji. Kwa hiyo imekuwa ni jambo jema kwamba kamati yetu na viongozi wa michezo wameweza kuliona hilo na hivyo kufanya michezo hii iweze kufanyika kwa utaratibu huu ambao nimeutaja sasa hivi. Kwa hiyo tunawapongezeni sana mliohusika na maandalizi ya bonanza hili la mwaka 2023.
Tusaidia kuwa na afya njema, na tukiwa na afya njema tunafanya kazi kwa uzuri, tunakuwa na akili, tunaparticipate vizuri, na wametambua jinsi gani ambavyo inatufanya tunakuwa active katika mambo yetu. Kwanza inatuboreshea afya, kwa sababu tukifanya mazoezi akili zetu zinakuwa ziko vizuri, lakini pia inatuwekea umoja, yani sisi kwa sisi inatuongezea kuwa na umoja, tunapendana, tunakuwa na ushirikiano, lakini pia inatupatia kufahamiana na taasisi zingine. Tukienda kwenye mashindano kama ya Shimuta au kama haya ambayo ya leo Bonanza, tunaunganika pamoja na taasisi zingine, lakini sisi kwa sisi pia pamoja na vitengo mbalimbali, kwa sababu shirika ni kubwa, kuna watu ambao wako zone na wengine ambao wako hapa Dar es Salaam, lakini wengine wako ports, imports na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaungana pamoja na kupata kufahamiana, tunaongeza upendo na umoja, na yote hii inatusaidia katika kuhakikisha tunafanya kazi kwa ubora kutimiza lengo la taasisi.
Kwa majina naitwa Happiness Kibinga, natokea Ardhi University. Leo tumekuja kwa support wenzetu TBS, wana uzinduzi wa uwanja wao wa netball, kwa hiyo tumeamua kwa support majirani zetu. Kwa hiyo sisi ni wanamichezo pamoja, tuko pamoja. Kwa leo sisi tunatarajia kupata experience, lakini pia kujenga afya zetu ziwe vizuri, lakini pia tunatarajia kushindi, tuwashinde wenzetu. Kwa kweli napenda kuwashauri wanawake wenzangu, hasa sisi ambao tumeenda kidogo umri, fanye mazoezi. Mazoezi ni muhimu sana kwa ajili ya afya zetu. Mazoezi yanafanya sipate magonjwa, mambo ya pressure, manini yote yanapungua, visukari, vyote pia huwa vinapotea kufanya mazoezi.